So tell me a little bit about you. Unatokea wapi, una umri gani?
Mimi natokea
Vaa miwani yako, it's okay. Alafu sogelea hiyo mic hiyo, usikike sauti. All right, let's ride it.
mimi natokea mkoa wa Ruvuma. Nimezaliwa mwaka 2002. Kwa hadi sasa na miaka 19.
Okay. Na miaka 19 bado mdogo sana.
Ndio.
Hongera, lakini umepata umaarufu kwa miaka 19 ni mapema mno. Una safari ndefu kwenye umaarufu wako.
Ndio.
Idea ya ndugu waandishi wa habari ilitoka wapi?
Idea ya ndugu waandishi wa habari alikuja nayo Kazawa TV, ndio yeye alionitafuta akaniambia, Cholo, una kipaji hiki na hiki, njoo tufanye kitu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze tukafika sehemu fulani. Hadi leo hii nipo hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru yeye Kazawa TV.
You are a star. Wewe ni maarufu.
Asante.
Kwenye maisha sio lazima uhaso ndo uwe maarufu. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe akitaka maarufu na kuwa maarufu. So mimi ni shabiki wako. I have your videos kwenye simu yangu, naangalia Instagram tunacheka. Umekuja with something that hakuna aliyefikiria kama unaweza ukaja nayo. Unajua kila mtu ana engo yake ya kuja, yani kila mtu anakuja kivyake. Lakini idea yako, Onesmo, naomba mweke vizuri hii mic ikae, mic yake ikae sawa. Idea yako umekuja nayo hapo hapo ika pick up. Tuanze na X. Unaweza ukaifanya ile, ndugu waandishi wa habari, nimekuja hapa kuambia ex wangu mimi ni fala tu. Alafu tuanzie hapo. Kwa nini ex wako wewe ni fala tu?
Amna.
Unaweza ukaisema alafu ukatoa maelezo. Inabidi watu waelewe kwamba leo tuko na mtu mzito in the building.
Sawa sawa. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa nataka niwaambie ex wangu mimi ni fala tu.
Ilikuwaje ex wako alikufanya nini?
Amna, kwani nilisema tu kama ye uongozi wangu wa Kazawa TV ulikuja na kitu hiki kwa siku ile, wakasema Cholo ongea hii,
Inabidi ufanye hivyo. You have a girlfriend?
ila sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Are you serious?
Kweli.
You don't have a girlfriend?
Kweli.
Damn. You're missing out. Unakosa sana mambo. Kwa nini huna girlfriend?
Sitaki.
Kwa nini hutaki kuwa na girlfriend? Come on, seriously?
Amna.
Beautiful girls Tanzania hapa hutaki girlfriend kwa nini?
Amna. Maisha yani kwamba mwanzo yani nilivyokuwa naonekana, afu ndio maana nikasema basi, nikasema ndivyokuwa na hiyo tu Mungu mwenyewe ndo atajua.
Mwanzo ilikuwaje?
Walinichukulia kama mtu ambaye niko tofauti na wengine, afu ilikuja kipindi watu walikuwa wananicheka, kila wakiniona wananicheka jinsi ile Mungu alivyoniumba, ila hata wale wanawake walikuwa wananidharau, labda waniona kama mtu ambaye ningekuwa naye kama nitamwaibisha katika jamii, au labda marafiki zake wangeambia nipo na Nasoro kwenye mahusiano, labda kama nitajihisi kama watamcheka, ndio hivyo, ndio maana nikaona haina haja.
Kwa nini unasema walikuwa wanakuchukulia kama uko tofauti na watu wengine kutokana na Mungu alivyokuumba?
Si hivyo ndio jamii hivyo bwana, nilikuwa naona kwamba watu naoishi nao.
Ilikuathiri kiasi gani?
Iliniathiri kwa sababu nilikuwa najiona kama ni mtu ambaye wa pekee, yani nilikuwa naona Mungu mimi Mungu nimemkosea nini mpaka anaonekana hivi nadhaulika katika jamii, kuna mambo baadhi wananitenga, ila basi nikasema ipo siku Mungu atanionyesha kitu cha tofauti na ataniheshimu. Yeah.
Lovey dovey.